Isaya 43. Nataka kuongea juu ya kuishi kwa imani, living by faith. Amen. Hiyo ndio inahitajika kwa sasa, maana watu wengi wanaishi kwa uoga na hofu, lakini tumeshauriwa na neno la Mungu tuishi kwa imani. Isaya 43 mstari wa kwanza inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuuguza. Mstari wa 3, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, na wewe kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Tusome kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 7. Wakorintho wa pili mlango wa 5, 2 Corinthians chapter 5 and verse 7. Neno linasema, maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Sema hivyo, maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Amen. Hizi nyakati hatujawahi kufikia hapa katika kizazi chetu. Tumekutana na mambo mengi sana, lakini hii imetikisa ulimwengu kwa jumla, haijaonekana karibuni. Hii imefanya mataifa makubwa ingie hasara za kifedha kwa sababu ya kusimamisha na kusitisha makampuni makubwa yanayotengeneza kila kitu duniani kusitishwa. Haijaonekana karibuni. Kuna kampuni duniani humu ambao siku moja inatengeneza fedha. Kampuni moja tu siku moja inatengeneza fedha equivalent ama sawia na kipato cha county, a full county in a month, ama serikali zingine kwa mwezi. Kile kipato serikali moja inakusanya hapa Afrika, unakuta kuna kampuni kule China na Amerika inaleta hiyo fedha kwa siku moja. Kwa hiyo ina maana kufungwa kwa hizo kampuni ni hasara kubwa sana, ni kama taifa letu kukosa income kwa mwaka mzima, hiyo kampuni ikifungwa wiki moja. Na imetukia na hasara zimekuwepo. Na ndio maana mataifa ya nje wale ambao wameambia watu wakae manyumbani, wafanyie nyumbani kazini, kule wanalipa watu. Unalipwa kukaa nyumbani, maana life has to continue, ili uweze kula, uweze kunywa, uweze kulipa bills. Lakini huku ni Afrika, ni mahustlers. Unakaa nyumbani at your own risk. Nobody is paying your bills. Chakula hakuna. Sasa Mungu ashukuriwe kwa sababu anatukinga. Sio imani tu tunayo kubwa, tunapendwa na Mungu Afrika. Bwana asifiwe. Hatuko bora kuliko wale, lakini tumepata upendeleo. Sasa katika neno la Mungu la uhakiki anatuambia hapa, wewe Israeli, wewe Yakobo. Sasa leo Mungu ananena kanisa. Kwa hivyo unapoona Israeli ama Yakobo, haongei na Yakobo, anaongea na Agape. Amen. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku wewe Agape, wewe kanisa langu, anatupatia hakikisho katika Isaya. Anatuonyesha jinsi alivyo pamoja nasi wakati wa kujaribiwa. Anatupa neno lile ambalo limetembea kwa mitandao, ukiambiwa na watu usiogope. Anasema mwenyewe hapa, usiogope maana nimekukomboa. Sema nimekombolewa na coronavirus. Namba 2 anasema nimekuita kwa jina langu. Sema nimeitwa kwa jina la Bwana. Anasema namba 3, wewe ni wangu, mimi ni wa Bwana. Okay, haya mambo matatu ninataka tuiangalie vizuri sana. Kwanza, kukombolewa mpendwa, maana ya kukombolewa ni nini? Kukombolewa ina maana katika mambo yanayokumba watu ama Anakupendelea, anakuepusha na hivyo. Ushawahi kuona ajali mbaya imefanyika na watu wamekatakatwa, manyama yametapakaa? Kama moja niliwahi kushuhudia siku moja nilipokuwa kijana mdogo nafundishwa gitaa. Nilikuwa tumekaa jioni mahali na mtu ananifundisha gitaa miaka ya 1995. Na tulipokuwa jioni mwendo wa saa 1:30 nafunzwa gitaa Jumamosi, tukasikia, maana tulikuwa karibu na barabara highway ya Nairobi kule kwetu, tukasikia mgurumo mkubwa sana, kishindo, na magari yakagongana vibaya sana. Tukatetemeshwa mahali tulikuwa, tukainuka tukakimbia pale barabarani mwendo wa saa 1:30. Wakati ule hakuna stima, stima zimeingia majuzi, ni maeneo machache sana. So ni giza na matochi yale tuko nayo, maana ni bara kule tulikuwa na matochi ya kujitengezea. Sasa tukawa na hizo tochi, tukakimbia barabarani. Tukifika pale, watu wametoka Nairobi wakaenda Nyeri mazishi, wakiwa na minibus, wamebebana kuzidi watu, wako kama watu 50, lakini wamekutana na lori halina macho, hawaoni, na wako spidi, wote wamelewa, ni watu wa Mathare, wamevuta bangi, wametoka kupiga watu kule, wamezika mtu wao alipigwa risasi Nairobi. Wakaja wakaingia kichwa kwa kichwa na lori imebeba mchanga, na hiyo gari ikararuliwa sehemu yote kuanzia dereva mpaka nyuma. Mabati yote yakaja yamechinja watu wote waliokuwa upande huo, yamechinja kule kuchinja. Tukifika pale, hiyo ni mara ya kwanza kuona miili, mwili hauna kichwa, kichwa iko kando, imeuliza mtoto wangu wako wapi? Mguu uko kando unafanya hivi, mkono uko kando, vidole vimekatwa. Mara ya kwanza watu walikufa tukiwaangalia, hakuna simu, hakuna stima, hakuna nini, hakuna magari mengi. 1995. Lakini pale pale unagundua kuna mtoto mdogo analia, hajaguswa, 2 years, anauliza mama yuko wapi? Ndani ya hiyo gari. Hapo hapo kuna nyanya mmoja anasema, nimewaonya msivute kitu, nimewaonya msipige watu. Nyanya huko ndani ako mzima, hana mkwaruzo. Huko ndiko kunaitwa kukombolewa. Wamekufa wengi, lakini hawa wamepata kukombolewa. Sasa katika majira kama haya, wakati kifo kinakumba watu wengi, ugonjwa na tauni kama hii inadai watu wengi na wanakufa, kuna wale Mungu anasema nimekukomboa, na wewe uamini ya kwamba neno limeongea na mimi nimekombolewa. Na kuanzia leo, badala ya kuishi na uoga, uishi kwa imani. Nasema badala ya kuishi kwa uoga, uanze kuishi kwa imani ya kukombolewa. Sio kwamba haijafika tu, lakini imani hii inasema hata ikija nimekombolewa. Si kuna watu imewapata na wakapona, wametangaza. Kuna watu imepata na wakatibika, wameanza kutibika. Mbeleni ilikuwa haiwatibiki, lakini hao si tiba. Ni kukombolewa, wanakombolewa. Amen. Na sisi sio miongoni mwa wanaowekwa kwa fungu la kuangamia. Sisi ni katika fungu la wale wanaookolewa. Nasema Kenya ni katika fungu la wanaookolewa, Afrika ni katika fungu ya wanaookolewa. Amen. Mungu anasema nasi katika Isaya, usiogope maana wewe nimekukomboa. Look at somebody, muoteshe kidole, mwambie wewe umekombolewa. Usimutoshe kidole cha uoga. Nasema muoteshe kidole kwa ujasiri, mwambie wewe umekombolewa. Geukia mwingine, mguse na kidole, mwambie wewe umekombolewa. So usiwe na imani kuu, maana haijafika Mombasa. Hata kama kutapatikana kesi Mombasa, lakini gusa mtu mwambie wewe umekombolewa. Ina maana wacha hivyo, hata ukijikuta umeanza na uambiwe ndio hiyo, bado katika hali hiyo wewe umekombolewa. Amen. Ukombozi tunaongea juu yake si kwamba hutapatikana, hata ukipatikana bado umekombolewa. Haleluya. Kunaitwa kukombolewa, ndio umepatikana, lakini maana una alama ya kukombolewa. Neno linasema hiyo hali inapata wengine, hata ikikupata haitakuangamiza. That is the kind of redemption I'm talking about. Tunaposemekana tumekombolewa na dhambi, si kwamba sisi Kutomitenda, lakini dhambi haitakuangamiza. Pamoja na hiyo, umekombolewa na dhambi haikutawali. Are you getting what I'm saying? Najua tunapoamua tumekombolewa, watu watafikiri sasa, maana tuko duniani ya dhambi, wewe unakaa malaika. Mwanadamu hawezi kuwa malaika. Mwanadamu hawezi kuwa malaika. Sasa nataka nikwambie kwamba wakati neno linaongea nimekukomboa, usiogope. Bwana asifiwe. So kwanzia leo unaposikia nimekombolewa, si wakati maybe ukianza kusikia tia, tia, imani inaisha, unasema sasa hii maombi ya pasta haina nguvu. Maombi haina shida, neno halina shida. Shida ikatakuwa ndani ya moyo wako na ndani ya mawazo yako. Somebody say, I am redeemed. I am delivered. So hata hivi ukipewa mission uambiwe nenda China, wapendwa, tuingie ndege twende huko, maana tumekombo. Unaweza kuniona kama naongea mambo crazy. Naongea habari za mbingu, naongea habari za Mungu, naongea habari za imani. Amen. Naongea juu ya habari ya kuishi kwa imani. Glory to God. Kando, kwa nini Mungu anatukomboa? Sababu ya kukombolewa iko namba 2. Kwa nini Mungu anakukomboa na majanga? Kwa sababu amekuita kwa jina lake. Namba 2 amesema nimekukomboa. Namba 1 nimekukomboa. Namba 2 nimekuita kwa jina lako. Mungu anakujua jina. Mungu ananijua jina. Mungu anajua mahali pako. Ndio maana hautakiwi kumwambia Bwana ukimaliza kuomba na Mungu namba yangu ni 0721. You don't have to do that. He knows your name. He knows your location. Hata wakati hauko nyumbani anajua uko wapi. Hata wakati una shida anajua ni nini. Amen. Amesema nimekuita. I have called you. I have summoned you by name. I summon you by name. I am the Lord your Redeemer who summons you by name. Mungu anakuita kwa jina. Ninashukuru kwa sababu hata mimi hapa kanisani baadhi yenu naweza kuwa sijawashika majina. Nakaa tukikutana kuuliza eti nikumbushe jina, eti unaitwa nani? Lakini sivyo na Mungu wa mbinguni. He knows every one of us. Anajua sio jina tu. Mtu anayejua jina lako vizuri ina maana anajua unakaa wapi na anajua maisha yako vizuri. Haleluya. Ndio maana ukiajiriwa kazi mahali, kitu wanakuuliza ni majina yako kamili na kitambulisho na namba yako, ili waweze kukufuatilia in case of anything. ID numbers. Wanataka jina. Sasa Mungu ni zaidi ya jina. So ina maana Mungu anapokuja kubariki, listen to me. Wakati Mungu anakuja kubariki, habahatishi hii baraka ni ya nani ama kipawa hiki ni cha nani, anaileta specifically, particularly to you. Anaelewa ya kwamba haya maombi yaliombwa na Faith, haya yaliombwa na Edwin, haya yakaombwa na Samson, yale yakaombwa na Emma, yale yakaombwa na Lucy, haya yakaombwa na Michael, haya yakaombwa na Kelvin. Anajua package yako. Tunapokutanika kuabudu, yale maombi tumeomba, kila mtu anapokea furushi lake linashuka kwa jina, maana Mungu anakuita kwa jina lako. Amen. Na ndio maana kwa Mungu hatuogopi kwamba mtu anaweza kukuibia fedha ama baraka. No, baraka yako mpendwa ni yako, hakuna mtu anaweza. Nimekumbana na visa kwamba mchungaji niombee sana, oh sijui nini, kuna mtu anataka kazi yangu, sawa. Lakini hiyo kazi kama ilitoka mbinguni ikiwa na jina lako, hata awekwe pale, kiti kitawekwa misumari atainuka. Nasema kitawekwa misumari atainuka. Amen. Mimi nimeona hata mume, Mungu ndiye alikupa mume, lakini anaingia mwingine na anataka akalie nafasi yako. Mungu anaweka kitanda miiba. Wanafurahia kidogo, kitanda kinapandwa miiba, maana huyo mume ulipewa toka juu, na huyo mume ni kipawa cha Bwana. Mungu anaweka kitanda kile miiba. Amen. Hallelujah. Because he knows your name. I remember there was a song we used to sing back in the days. He knows my name. He knows. You remember that? You remember that song? Hiyo ni wale old school. He hears every cry, every tear that I That I cry, he sees every tear. Kama Mungu ni mwaminifu namna hiyo. Unajua kuna siku alikuwa naongea Yesu akiambia watu ya kwamba msihofu, Mungu anawajua kuliko wale ndege wadogo wawili waangukao kila asubuhi wakidonadona. Kuna kitu nimenotice na hayo ya Nairobi. Kuna kitu nimenotice na hayo ya Nairobi, jinsi Mungu hulisha ndege wa angani na wale matumbili. Nimegundua kitu. Ukitembea barabara Nairobi highway kuanzia Mariakani asubuhi kuanzia saa 12 kasoro, kuanzia 5:30 kwenda mpaka saa 2 za asubuhi kabla jua halijakuwa kali, utakumbana na ndege wa kila aina hiyo barabara. Wote wako busy wanadona barabara. Unashindwa, kwani ndege wanakula lami? God is faithful. Wengine hawali kitu kingine. Mungu ana make sure magari yakipita yanapigana na insects. Wale wadudu wanapigwa na upepo wa gari, wanakufa kwa wingi, wanaanguka. Wengine wamekufa, wengine wamelemewa, mabawa yamekatika, vipepeo, panzi, nini, wako hapo. So kuna ndege specifically wanakula hao. Wengine hawali insects, wanakula mahindi peke yake. Mungu anahakikisha haya malori yanatoa mahindi hapa KPM, ya kwamba hakukosi katundu. Hiyo lori kila ikienda hivi inaangusha tatu, tu, to, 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 moja moja, na inaenda gomboka kule inaenda. Mungu naye anatuma hao ndege specifically wanaokula hiyo. Wengine wanakula ngano, tembe zile ndogo sana, na hao kazi yao ni hiyo. So unaona kunguru hapa anadona hii, hawa nao wanadona hii. Siku moja nakwambia, maana nilifika mahali nikasimama asubuhi moja, nikasimamisha toolbox, nikaviangalia sasa. Nikaangalia mpaka nikaelewa kile kinani. Sasa zile nazo zinabeba ngano. Mungu ana make sure hata wafunge na chandarua ya namna gani inatundu. Na itaenda ikiangusha ngano, tru, tru, tru. Kwanza ikigonga tu, prr, hiyo ni chakula analisha watu wake. Anawajua kwa jina. Yesu akasema amen. Alafu ukifika kule kwa matumbili sasa, matumbili nayo anakula hizo mahindi zile nyingi. Mungu, hebu nataka nikwambie kitu cha ajabu sana. Unajua mchungaji amepewa ujumbe anywhere. Sasa ukifika kule kuna matumbili sasa, ndege huwa anapungua, si wengi, kusiwe na compare. Unakuta sasa ni matumbili na yamejaa, na huwezi gonga tumbili na gari. Wako pale, wako mbio mbio, haraka haraka na kusanya akitia mdomoni. Mwingine ni mama tumbili anakula akipatia katoto, anashika shika, mkono huu ni wake, mkono huu ni wa katoto. Mambo ya Mungu wewe. Lakini anawajua kwa jina na kipimo cha tumbo na anawapa. Yesu akawaambia msihofu, maana zaidi ya hao ndege Mungu wenu wa mbinguni anajua, maana hata nywele ya hesabu ya nywele yenu inajulikana. God knows even your hair. Na anasema kwamba hakuna hata kamoja kanaweza anguka chini kaunywele na baba yenu asijue. Nikashangaa nikasema, ikiwa ni kichana zinakatika nyingi na sijui ni nywele namba ngapi. God can tell you nywele namba 205, nywele 25 and 50, number 3040 imekata. He knows that, but you are not aware. That is how much God knows his people. Kuna furaha inakuja juu ya mtu akiajiriwa kazi mahali na kampuni hiyo ama serikali hiyo ama mtu fulani kwa kazi hiyo anafanya, wanampatia kibali cha kusema waka namba fulani anafanya kazi hapa. Hiyo kitu inafanya mtu ajisikie, hata kama ni nguo ambayo utapewa ina brand ya hiyo kampuni, inafanya hata ukimove around hapo unasikia una kaujasiri kengine. Hata ukikutana na soja hapo, kuna jinsi unaongea na soja, huongei kama watu wengine. Namwambia soja, habari ya leo, kidharau dharau tu, soja ujambo, lakini ngoja uvutwe ama hiyo kitu iondoke. Unakuja kunyenyekea, mwambia soja, good morning, habari ya asubuhi, nilikuwa nasemaje, ni kwema, naweza pita. Saa hiyo anakuangalia macho mawili. Bwana asifiwe. Lakini wakati uko sawa, si kuna watu hapa mnanielewa, unafanya kazi, una uniform ya kazi imeandikwa nini, ama una baji ya kazi. Amen. Ujasiri upo unapopita pale.
Na unajisikia kwamba mimi hapa usiniulize. Kuna mahali unaingia, huwa ninaona hata benki mara zingine unaingia pale, unaona vile wanawapita hapo hata wasalimii. Nakuja tu akisimama, anagusa mlango, wanafungua kule ndani anapita. Lakini wengine hata kama una appointment, unaenda tu ukinyenyekea masoja. Soja, hello, nilikuwa nataka kuona madam, nilikuwa nataka kuona boss yuko, manager yuko. Bwana asifiwe. Ama umeolewa kwa boma. Siku umeolewa kwa boma. Na hiyo ndio unajuanga mtu ameolewa, msichana ameolewa, dada ameolewa, anatembea na funguo zikiwa mkononi, julikana ni za hii nyumba. Na pete huwa haifichwi, pete inakaa vizuri, ina shine kwa sababu she belongs to somebody. Mbeleni akiwa msichana habebi keys, hujawahi kuziona, lakini akiolewa, hata akienda kuchukua tomato, keys ziko mkononi mahali kuna pete. Mimi ni pastor, ninaelewa mambo. Wewe labda huangalii, kuanzia leo anza kuangalia utajua. Bwana asifiwe sana. Lakini akianza kuzoea, zinatupwa huko, zinaachiwa jirani. Ili ya kuonyesha identity, I belong to that man, I belong to that house, that is my house. Sasa wakati Mungu anasema ya kwamba wewe ni wangu, I want you to know unafaa kuringa kidogo. Usitembee mtu wa hofu hofu na uoga uoga na mtu wa kujisikitishia sikitishia. Lazima wakati Mungu anasema kwamba you belong to him, wajua hiyo ni level umepita hata ya kusema ya kwamba wajua nimepokea Yesu ni Bwana. That is a higher level. Maana wakati Mungu anasema na anatoa ushuhuda kwamba wewe ni wake, ina maana ya kwamba anything happens, anaonekana. Watu watamuona Mungu wako hapo. Gusa mke wa mtu ndio utajua ya kwamba ana mwenyewe. Umguse tu simu inuliwe usikie, oh, niko mahali fulani. Utaona wa jamaa hujawahi ona. Na hata kama ndugu hana nguvu sana na nini na kile kinaendelea, akija pale mtajua amepakwa upako wa Mungu. Kwa sababu mmegusa kitu chake. Sawa sawa na mama na mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Pale huwa hakuna mzaha. Mama akute mtoto wake amejeruhiwa, alafu ambiwe ni fulani, ama mama huwa anatoka vile vile alikuwa babu ama salon, nywele ina mafuta, anatoka hivyo hivyo kama mwenda azimu ameshika dera. Wende. Maana huyu ni wake. Unacheza. Sasa kama mama unaweza ingia wazimu namna hiyo, nataka nikwambie wakati utaguswa na corona, utaona wazimu wa Mungu anasema kwamba wewe ni wangu. Utaona mbingu ikishuka akisema wewe ni wangu. Bwana asifiwe. Mama anaishika. Hiyo dera inashikwa hivyo. Wapi nionyeshe? Oh. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna statement najaribu kumake hapa. Huyu mtoto ni ama my brother ama my sister. Unaona hata ni wadogo hawa wako shuleni, lakini kama yuko class 5 mdogo wake apigwe na wala wanasoma aambiwe, anaenda kuonyesha yeye ni ndugu yake, na atawaonyesha kweli itakuwa kesi. Alikuwa anaonyesha huyu ni wetu. Sasa Mungu anasema mimi ni wangu na haustuki. Anasema wewe ni wake na haustuki. Nasema Mungu anasema wewe ni wake na haustuki. Bwana asifiwe. Kuna mtu zaidi ya mume wako, kuna mtu zaidi ya mke wako, kuna mtu zaidi ya ndugu yako, kuna mtu zaidi ya mama na baba. Anasema mahali si duniani, si Nairobi, sio State House. Anasema kwa makao ya mbinguni, you are mine. Ndio maana lazima uishi kwa imani, ukijua una backing, ukijua una backup from another quarter. Tunaenda mahali ambapo pesa haitatusaidia, unayo haikusaidii. Magari sasa hii yamelala tu, zimekaa hazigurumi, V8 hazigurumi, Mercedes hazigurumi, Volvo hazigurumi. Hizo gari kubwa sasa hizi zimelala kwa manyumba, mapajero hazigurumi. Sasa kile kinaguruma ni feni na friji na choo, hizo ndizo zinaguruma. Baoga wengine hata dirisha wafungui, corona isingile dirishani. Akiona mtoto karibu na dirisha, hiyo ni kichapo, wewe nitakutwanga. Lakini si kujiangalia tu wapendwa, ni kumwamini yeye anayekujua, anajua nyumba yako, anajua maisha yako. Haleluya!
Mimi naongea mambo ya imani, kuishi kwa imani. Ukijua umekombolewa, wewe ni wa Mungu, amekuita kwa jina. So ina maana when you go before God to ask of anything, usimwendee Mungu na uoga, usiende Mungu na hofu. Na hapo ndipo tunafika, ninawaambia wapendwa, hakuna mtu anatakiwa kukutishia na habari za maombi akwambie, oh, unaringa sana, ngoja nitakufungia. Ah, unifungie. Nitakuchukulia saumu. Kuna watu, kuna wachawi wa kiroho wanaambia watu hivi, nitakuchukulia saumu ya 14 days utakipata. Mtu akikwambia atakuendea kwa Mungu anayekujua, akuite kwa majina yako, si hiyo tu ni kesi tu. Mungu atasema huyu ni mtoto wangu kwa mtoto wangu. So atamuita, hatajibu maombi, atamwambia sijakupatia roho ya uchawi, wewe nimekupatia roho ya kubariki, na uache kuroga ndugu yako, wewe uache kuroga ndugu yako, maana yeye ni baba, yeye ni mwana na wewe ni mwana. Bwana asifiwe sana. Mungu akisema ni wake na amekuita kwa jina lako, anakulinda kwa wivu. Nasema anakulinda kwa wivu. Tukimalizia hapa katika Isaya, anasema ujapo sasa, baada ya kukupatia hakikisho, anasema ujapopita, ujapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Sasa hivi tunavyoongea, wachana na corona. Kuna mambo ambayo yanasumbua wengi wetu hapa kuliko corona. Corona haijafika, ndio maana haisumbui wengine wetu. Lakini kuna mambo ambayo wengine wetu unapitia na yako kama maji mengi, majaribu mengi. Ndio hayo maji mengi. Ujapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Listen, majaribu yako aina mbili. Kuna majaribu ya baridi na kuna majaribu ya moto. Majaribu ya moto ndio yanatoa mtu machozi. Majaribu ya moto ndio yanafanya mtu akose usingizi, majaribu ya moto. Lakini majaribu ya baridi yanakaa maji, yanachanganya mtu. Unashindwa kulia, unashindwa kushauti, unashindwa, unakaa pale, ni maswali mengi unajiuliza, nini inaendelea? Maombi ni kama hajibiwi. Kwani Mungu aliniacha? Kwani nimekosea nani? Majaribu ya moto nimekuambia yanatoa mtu machozi, yanasumbua, maana yanachoma mtu. Majaribu ya moto yanasumbua, yanahangaisha mtu. Lakini Mungu ni mwaminifu, tulisoma tukaambiwa Mungu hufanya na mlango wa kutokea. Amen. Lakini kabla hajatoa mlango wa kutokea, majaribu ya moto yakija, ukiyapitia, yanakusumbua, yanakuchoma huku, yanakuchoma kifedha, yanakuchoma, unaumia, huwezi tulia, yanakufanya restless. Majaribu ya moto yanakufanya restless. Kile kitu unashika kina moto, kila mahali unakaa hakukaliki, unapata kazi ukifutwa, unaanzisha vitu vikiisha. Majaribu ya moto yanatoa mtu machozi sana. Lakini anasema ujapopita katika majaribu ya moto, hautakuchoma wewe, hautakuteketeza wewe, wala hutanuka moshi. Amen. Alafu unapopita majaribu kama baridi ya maji. Unajua kuna level za majaribu hazina machozi. Majaribu aina mbili. Yale yanakutoa machozi ni ya moto, yale hayana machozi ni ya maswali. Inakula mtu anakonda. Majaribu ya baridi ya kupitia ndani ya maji mengi inakula afya ya mtu, inakula mawazo ya mtu. Nakuta mtu anaisha tu. Nauliza, mbona huli nala? Mbona huli nala? Ni majaribu ya baridi. Majaribu ya baridi hiyo. Wakati huo mtu hutaka kuombewa na kutiwa moyo. Bwana asifiwe. Hata ukikaa na mwenzako katika ndoa na mnakula chungu kimoja, mnalala kitandani moja, alafu ameanza kwenda hivi na hafungi, siku fast, siku fast. Kaa karibu naye sana. Huyo mtu wa majaribu ya baridi ako mbali, anahitaji kujibiwa maswali. Na ndio hao wengi wakija kwangu huwa kabla sijawapatia neno ama kuwahubiria, kitu ninawafanyia watu wa majaribu ya baridi ni kuwasikiliza, maana ni watu wamejaa maswali. Anakuja pastor, anaweza niongelesha 2 hours. Pastor swala, pastor sielewi, pastor unajua ninajua. Mtu wa majaribu ya baridi anataka kusikilizwa. Ukipitia majaribu ya baridi, tafuta mahali unaweza sikilizwa, kwa sababu huwezi omba. Kwanza, mtu wa kwanza kuaccuse huwa ni Mungu. Mtu anapitia majaribu ya baridi, mtu wa kwanza Huwe ni culprit, yeye ni mkosaji, amekosea. Namba 1 ni Mungu. Mungu alikuwa wapi? Mungu ananiachilia, Mungu kama ananipenda sasa mimi hata fedha yangu nimetoa kanisani sasa hiyo ni majaribu ya baridi, ya maji mengi. Lakini sikiliza mpendwa, hata kabla hujapata mtu wa kuongea naye, unaweza kosa mtu wa kuongea naye. Amen.
Lakini anasema hata katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, hayatakugharikisha. Haleluya. Ujapopita katika maji mengi, ujapopita katika moto, mnasema moto hautakuchoma wala maji yale hayatakugharikisha. Maana kazi ya majaribu nilikwambia ni kujaribu kipimo cha imani.
Si kukuangamiza. Na ukiona mtu ambaye amesema kwamba nimeangamizwa na majaribu, hakuna, huwezi kuja. Kama uko mikononi mwa Mungu hauwezi kuangamizwa na jaribu. Jaribu ni la kupima imani na kutia imani misuli, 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 kutia imani misuli. Mungu amesema ukiwa nimekukomboa, ikiwa nimekuita kwa jina langu, ikiwa nimesema wewe ni wangu, sasa hata ukipitia yale bado nitakuwa pamoja nawe. Hautaangamia na yale machozi, hautaangamia na ile baridi, bado nitakukinga. Kwa nini usipokee kukingwa na Bwana? Kwa nini usipokee kulindwa na Bwana? Kwa nini usipokee usalama wa Bwana?
In the name of Jesus.
Unajua kulindwa, tunafikiria tukisema tu kulindwa na moto ni ile ya Shadrach, Meshach na Abednego. Wapendwa, wacha hiyo Shadrach, Meshach. Wengine wetu ni wachache tangu kisa cha Shadrach, Meshach na Abednego kitokee, hatujasikia kingine kimenukuliwa. Lakini every time people go through fire. Amen. Do you know what is fiery trial? A fiery trial, majaribu ya moto, ni yale utakupata umefutwa kazi hapo, ama umedivorciwa tu hivi hivi, ama kituko kimekutokea katika ndoa yako na maisha yako na huna jawabu. Wakati umefutwa kazi na wewe ulikuwa breadwinner kwa family, mwenzako hana kazi ama alienda, uko hapa na mzigo wa watoto. Kuokolewa na huo moto usikugharikishe, ni vile Mungu ataintervene. Hata bila kazi unakula kila siku, hata bila kazi nyumba unalipa kila siku, na hauna any other income, lakini Mungu ana make sure nyumba imelipwa. Mwezi ule amekutumia kunguru, mwezi ule amekutumia samaki, mwezi ule amekutumia msaada Msamaria. Hallelujah.
Mpaka anakuja na kusustain na kupatia kazi na nyingine. Sasa watu wanashindwa na wewe huna kazi. How you surviving in Mombasa? Wewe hii nyumba unalipa lipaje?
Inaitwa kulindwa na majaribu ya moto. Inaitwa ya kwamba hutachomeka nayo. Yes, sina imeisha, lakini kuna sustenance ya Mungu. Amesema nitakusustain. Ndio tukasema kwamba ukombozi anaosema ndani yake si kwamba corona haitafika. Anasema hata kama itafika, hata kama inaweza kukupata, but you remember who you are. Amen.
And when you remember who you are, you refuse to die in that thing. Jifunze kuishi kwa imani ya Mungu anayekujua, anayejua idadi ya nywele zako, amehesabu nywele zako. Siku moja niliposoma hilo andiko nikataka kumuuliza Mungu, na hivi nywele zangu ni ngapi? Maana sasa nitauliza ndevu ama nywele, hata sijui. Maana naweza muuliza ndevu akaniambia hapo uko na 90,000. Tudogo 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 90,000. Jamani, si Mungu ni ajabu, anajua hizo idadi yako. Sasa ukimuuliza nywele anakuambia ni milioni ngapi umebeba kichwani. So wewe ambaye ninakuita milionea hapo unashangaa. Hata kama huamini ile ya pesa, anza kuamini nimebeba nywele millions. Sema millionaires, Bwana asifiwe, sema amen. Imani ianzie pale kwa nywele, because you carry millions of hair. Amen. Tumalizie mstari wa 4 alafu tuombe Mungu. Sitaki kusoma maandiko mengine isipokuwa ya kuomba. Anasemaje hapa mstari wa 4? Watatu na 4. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, nimetoa Kushi. Kushi is Ethiopia. Whenever you come across the word Kush ama Kushi, inaongea mambo ya Ethiopia. Nimetoa Kushi na Seba. Seba ni Egypt. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani. Sasa I want you to understand. Mungu anasema na wewe Mkenya, Jirani ya Ethiopia na Egypt ni nani? Ni Kenya. Hallelujah. Mungu hapa ndiye anatuambia I love you. Hata mimi I'm very careful. Mimi ni pastor wenu, but I'm so careful. I don't just come telling you I love you just like that. Bwana Yesu asifiwe. Because hilo neno linaweza kuwa kikwazo badala ya kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuambia watu hivyo I love you, I love you, I love you, inaanza kuacha ile maana ya sawa. Inaacha ile maana ya sawa, inaanza kuleta kamaana kengine na ka interest kengine kanaanza ku crop up. So neno nakupenda linatakiwa ni neno la dhamani. Neno la dhamani. Na usikubali ku misuse the word love ama I love you. Mungu ndiye anasema ya kwamba because you are precious in my eyes and I have loved you with an everlasting love. Mungu ametupenda na upendo wa kipekee, upendo wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi upendo mwingine reserve it for those people who deserve. Tell your mom, I love you mom, I love you dad, I love you my sister, I love you my brother, I love you my husband, I love you my wife. Even your fiancé unaweza mwambia I love you because something is cooking up. Hakuna shida, lakini pia mipaka hiyo ieleweke. Amen. I love you. Nawafundisha hata adabu na maadili, kwa sababu nikiwahubiria tu nikwambie blessed in the city, kuna corona city. So sio kublessiwa tu, how do you stay in the city when you are blessed? Because tumetabiria wengi blessed in the city wamebarikiwa, wameachana na imani kwa sababu ya hiyo baraka. So you are blessed in the city, but when you are blessed in the city, live this way by faith. Bwana Yesu asifiwe. Yes. So mstari wa 4 akamalizia akasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakusanya toka magharibi. Amen. Jina la Bwana litukuzwe kwa hayo. Mungu ametuahidia kutuletea zile vitu watu wanatafuta kwa bidii zao na juhudi zao. Amesema nitakukusanyia toka east and west. Those people who belongs to you that should call you sir, those sons and daughters who could call you mommy, daddy. I will bring them from north, I will bring them from east and west and wherever. Mungu ndiye anaweza akakukusanyia biashara na kipato chako, akutolea wateja from north and south, east and west. Mungu ndiye anaweza kufanyia hivyo. Anasema maana umekuwa wa kuheshimiwa, umekuwa wa dhamani na nimekupenda. Nimetoa watu wengine. Now listen, kusema nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, anasema kwamba where you are supposed to be destroyed, where you are supposed to die, where you are supposed to be annihilated in one way or another. Mungu anasema kwamba in that place of destruction, instead of you, nitapachika mtu mwingine achukue adhabu kwa ajili yako. Ukienda stage 2 na kuwa kuna mahali unaotewa na uovu ama ubaya ama calamity, I will place somebody to take your problems and your burdens. So wewe ukipita upita salama. Na akaanza na Yesu. Wakati tulikuwa tuhukumiwe kwa ajili ya dhambi tunazofanya, akamtoa Yesu ahukumiwe kwa dhambi hakufanya, makosa si yake. Sasa Yesu akaitwa mwenye dhambi na akatundikwa juu ya mti ili mimi na wewe mkosaji tuhesabiwe wenye haki. Na sasa sisi ni wenye haki, watoto wa Mungu. So number 2, vile vile alivyotoa Yesu, whenever there is a calamity, wakati ule kuna matatizo na shida, anasema hivyo nilivyomtoa Yesu mwanangu, nitatoa wengine in your place. So haupatikani na hayo maovu ya kuangamiza. I will save you, I will deliver you. That is why your faith should be unto God. You begin to live by faith, you cease living by fear. Kwa sababu Mungu amekueleza wazi jinsi atakukomboa mahali unatakiwa kuangamia, in your place ataweka mwingine. Hallelujah. Na mwingine unaweza kusema, isn't God unfair? No, God is not unfair. So God is not fair. God is God. Yaani Mungu wa haki, haitwi Mungu wa fairness. Hakuna mahali Bible imesema I am a fairful God. No. The word fair does not apply to God. But justice ina apply kwa Mungu. Haki ni Mungu wa haki. Maamuzi yake ni ya haki. Hukumu zake ni za
Haki. Meaning hawezi akakudhulumu Mungu. Na kwa sababu yeye ndiye hupima mioyo na maisha ya watu. Wale tunaona ndio wazuri, ndio watakatifu, yeye ndiye anajua kama ni kweli kwa vipimo vyake. Alimwambia Samuel, usiangalie wana wa Yese kwa nje. Mimi siangalii hivyo, mnaangalia vipaji vya uso, naangalia kimo cha kijana. Mimi naangalia mioyo yao, na nikiangalia hawa vijana wa Yese, hakuna moyo wake unaambatana na wangu, lakini kale kadogo moyo wake umeambatana na wangu. So mimi nimependa Daudi kwa sababu moyo wake na moyo wangu zimeambatana. Ananicha, ananiabudu, lakini hawa kiburi cha kuwa jeshi kimeondoa kwangu. Bwana asifiwe. So Mungu akaona kiburi ya hawa watoto wa Yese, akaona wa kwanza, akaona wa pili, maana wote ni jeshi isipokuwa Daudi mchungaji. Akaona hii mioyo yao haiambatani, hata hawaombi hao. Lakini Mungu akaona moyo wa Daudi. Daudi vile akiwa vichakani, yeye akipatwa na jambo anasema, o Mungu wangu nikumbuke, Yehova nikumbuke, Mungu wa baba zangu, Mungu wa babu zangu nikumbuke, sikubali niliwe na hawa simba. Moyo wa Daudi, Mungu akapenda Daudi. Sasa Mungu naye mwamuzi wa haki ndiye anajua who should be taken into your place. Mungu anajua moyo wako, Mungu anajua moyo wako. So whatever best that suits you atakupatia, na ule ubaya ambao umepangiwa na watu na dunia na hali atakuondolea, apatie mshahara wale wanatakiwa kupakuliwa mshahara huo. Na huo ndio ukweli wa mambo, na Mungu atubariki sana. Amen. Kwa hivyo wapendwa, nyakati hizi zinaweza kuzidi kuwa mbaya badala ya kuwa nzuri kwa muda, mpaka Mungu amalize operation, maana ni operation Mungu anafanya. Lakini kadri mambo yanavyoendelea kuwa tight na kadri mambo yanavyoendelea kuwa mabaya, imani yako isitindike, imani yako isipungue, na imani yako iwe imara katika Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.